The Bantu, The Bantu.
Mwenzetu Sekiete yuko hospitali ya Mloganzila kule, na kikubwa ni kutaka kufahamu kuhusu hii huduma mpya ambayo imeanza katika hospitali hiyo. Sisi tulikuwepo pale kama Bantu mwanzoni mwa mwaka na tukaahidiwa kwamba tutaletewa hizi huduma, yani Watanzania mtakuwa hamna haja ya kupanda ndege na kwenda kutafuta huduma ambazo zinaweza zikapatikana hapa hapa nchini. Sasa mwenzetu Sekiete naambiwa yuko tayari huko, kwa hiyo tutaungana naye muda si mrefu ili tuweze kujua yale ambayo yanatakikana kujua kwa Bantu. Unajua maswali ni mengi sana na yote yatajibiwa hapo.
Naam, asante Kimi pamoja na Rahul na Lamek ama Kevin Lamek. Ni kweli niko katika hospitali ya taifa hapa Mloganzila, na kubwa zaidi tumekuja ni jambo lile ambalo limechukua nafasi kubwa sana likizungumzwa. Ni lipi? Basi karibu. Mimi naitwa Jackson Sekiete na nikwambie tu kwa kifupi, niko na Dr. Eric Muhumba. Huyu ni daktari bingwa wa upasuaji na ni mkuu wa idara ya upasuaji hapa katika hospitali ya Mloganzila. Tumekuja kuzungumza kubwa zaidi, tutaangalia kubadili muonekano. Hii imekuwa ikizungumzwa sana, watu wamekuwa wakisafiri kwenda nje ya nchi mnapajua ni wapi kwa ajili ya kubadilisha mionekano, lakini sasa hivi huduma hii tunaambiwa inapatikana hapa. Moja kwa moja, Daktari, karibu sana kwenye kipindi chetu bwana.
Asante sana.
Hiki kipindi ni The Bantu, lakini tuko kwenye sehemu hii ya 911, namba maalum kabisa kwa ajili ya kupata vitu.
Asante sana.
Daktari, tuanzie hapa. Tunaangalia swala zima la kubadili muonekano wa mwili, na katika mabadiliko haya wengi, na hata wakati mnatambulisha hii huduma yakana guswaguswa baadhi ya maeneo hususan kwa dada zetu. Tuanzie hapa, haya mabadiliko ni kwa pande zote, jinsia zote yanafanyika, halafu utakuja kutuambia ni nini sababu ya nyie kama hospitali ama kama serikali imeamua kuleta hii huduma nchini Tanzania.
Kimsingi hii huduma inaitwa upasuaji rekebishi, na upasuaji rekebishi maana yake hasa ni kwamba tunafanya upasuaji kurekebisha sehemu ya mwili ambayo labda mtu anaonekana au watu wanavyomuona kwamba hii na yeye mwenyewe haipendi, basi tunarekebisha ile. Na tuseme tu mfano wake ni kama hiyo ya kubadilisha kitambi, ambapo sasa kama mtu ana kitambi hakipendi, basi tunapunguza mafuta ya kitambi, tunaondoa, basi anakuwa na tumbo ambalo litakuwa vizuri na muonekano mzuri. Na vile vile kama anavyosema kwamba tutaongeza sehemu nyingine, kama mtu anapenda hivyo anaongezewa. Kwa hiyo hii huduma tuseme tu inamfanya mtu ajisikie awe na confidence, awe anajiamini, awe na anaridhika na mwili wake jinsi ulivyo, asiwe na sehemu ambayo anaichukia. Na kwamba inafanyika kote au kwa wanawake tu, mimi niseme inafanyika pande zote mbili. Sema sasa kila mtu anafanya kitu chake anachokipenda. Kwa mfano wanaume wengi watapunguza kitambi. Unapunguza kitambi ili aonekane hata ana six packs, au kama wakati mwingine makunyanzi yale anaweza kupunguza. Kwa hiyo inakuwepo hiyo. Lakini vile vile tumepata wateja wengi wa kiume ambao wanataka kuondoa, yani kuna mtu anakuwa na kwa ajili ya unene au kwa ajili ya nini anakuwa kama na matiti, lakini mwanaume basi wanakuja wale tunaondoa, kwa sababu mtu unakuta sasa hawezi hata kuvua shati mbele za watu, akivaa t-shirt anaonekana kama ana matiti kama mwanamke. Kwa hiyo unakuta yule mtu anachukia, na wengine wanapata mpaka sonona kwa ajili ya kitu ambacho mtu hakipendi. Kwa hiyo vyote hivyo ndio huduma rekebishi hiyo.
Sawa, nafika hatua kama unavyosema mtu anajichukia mwenyewe. Kwa hiyo sasa kwa maelezo yako inawezekana mlikuwa kama hospitali ama kama wataalamu mlikuwa mnapata sana watu wakihitaji hii huduma, ndio maana serikali ikaamua kuileta huduma, ama sababu kubwa kabisa ilikuwa ni nini mpaka kuleta hii huduma ya kufanya mabadiliko ya muonekano wa mtu?
Kabisa kabisa. Niseme tu sababu kubwa kwanza, kama unakumbuka vizuri, Hospitali ya Taifa Muhimbili upande wa Mloganzila tulianzisha huduma ya balloon. Balloon au puto wanaita, ilikuwa maarufu kwa jina la puto kwa sababu ya kupunguza uzito. Sasa wakati tunapunguza uzito, inatokea mtu mwingine alikuwa mnene sana, akipungua sana anabaki na manyama, tunaita manyama uzembe, yanatepeta na nini. Kwa hiyo tukawa tunajipanga, itapofikia mtu amepungua sana akahitaji sasa kupunguza zile nyama, basi tuwe na wataalamu wetu ambao tunaita plastic surgeons, au wapasuaji wa kufanya hiyo upasuaji rekebishi, ambao sasa ndo maana ukakuta tukaanza kuadvertise, lakini sio tu kwa ajili ya wale watu waliofanyia baluni, basi na wengine ambao wana shida hizo ambazo zinahitaji upasuaji rekebishi tuwajumuishe, ndio maana tukasema hivyo. Lakini sababu kubwa ya kuanzisha ni hiyo, Lakini baadaye sasa, baada ya kutangaza kwamba tutakuwa na mtaalamu huyu wa huduma rekebishi, tumeona mapokeo ni makubwa sana na watu wengi wanahitaji. Sasa baada ya mtu kwenda nje basi aje kufanyia hapa Mloganzila.
Na Dr. Eric, tukiangalia mpaka sasa, hebu tuambie takwimu inaonyeshaje toka mlivyoanza kutangaza hii huduma mpaka sasa, ni jinsia gani inakuja zaidi katika swala zima la kutaka kufanya marekebisho haya, labda anataka kubadilisha muonekano wake ambao anauchukia kwa sasa, jinsia gani imekuwa na mwitikio mkubwa zaidi?
Jinsia ya kike naona ndo wana mwitikio mkubwa zaidi. Na hii niseme tu kwa ajili ya kurekebisha mwili, jinsia ya kike wamekuwa ni watu ambao wanajali afya zao sana.
Ndio.
Hata ukienda katika hospitali ya kawaida tu, wodi nyingi zinazojengwa ni za wakina mama. Lakini hata ukiingia tu hospitalini utakuta wateja wengi au wagonjwa wengi ni kina mama. Kwa hiyo wanajali afya zao, wanapenda kujichunguza na kujipima. Lakini hata katika muonekano, wakina mama ndo hasa wanaojali muonekano. Wanaume wengi hawajali muonekano kwamba mimi naonekana vipi.
Ndio.
Unakuta wanaume wengi hawajali. Labda kitu kinamkera sana, lakini wengi wana. Kwa hiyo mwitikio mkubwa ni wakina mama.
Daktari Eric, tusaidie. Hii imechukua nafasi kubwa sana. Mloganzila inazungumzwa sana Afrika Mashariki, Afrika nzima mpaka nje, baada tu ya Dr. Eric na timu yako yote kutangaza hii huduma hapa. Hospitali inazungumzwa sana. Hivi mnadhani hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, umesema wanawake wanapenda afya yao, lakini wengi wanakuja kwa ajili ya kujiongeza, sio ile ambayo wanaume wengi wanataka. Kwa mfano umetupa mfano, unakuta mtu ana mwanaume na matiti anakuwa anashindwa hata kuvaa singlet, anakwenda kupunguza muonekano, lakini wadada wanakuja kujitengeneza. Kwa mfano anataka kuongeza makalio, anataka kuongeza mahipsi, anataka kuongeza manyonyo. Hii huduma mnafanya, na kama mnafanya hii huduma, hebu tuambie daktari, haiwezi kuleta madhara yoyote?
Tunachofanya tunajitahidi sana huduma yetu iwe salama sana. Na kwa nini tunasema iwe salama? Kwanza hata huyo mtu ambaye anafanyiwa tunampitisha kuonana na madaktari au wataalamu mbalimbali. Kuna wataalamu wa saikolojia ambao watazungumza naye, lakini kuna wataalamu wa lishe watazungumza naye, kuna wataalamu wa mambo ya homoni watazungumza naye huyo mtu, na watu wa mazoezi, kwa anapitishwa huko ili ile nani iwe salama. Na kuhusu kwamba labda kunatokea matatizo kwa kuhamisha, maana tunachofanya hapa hatuweki kitu cha nje ya mwili wake. Hatuweki kitu cha nje cha mwili wake. Tunachofanya tunatoa sehemu fulani tunaweka sehemu fulani. Kama tunatoa kwenye mikono au kitambi, basi tunapeleka kwenye mapaja au katika makalio. Kwa hiyo mara nyingi hiyo haina athari sana kwa sababu ni mwili wake ule ule. Na niseme tu mafuta yako chini ya ngozi. Na sisi tutaweka chini ya ngozi hapo hapo.
Okay.
Kwa hiyo tutaweka almost ni sehemu ile ile ambayo inafanana tu. Kwa hiyo hakuna madhara ambayo yanaweza kutokea.
Hakuna madhara. Sasa hili tunawasikia wale unakuta wanatoka mpaka wanataja nchi jirani ile Uturuki, toka Uturuki na nini ampata madhara. Kuna msanii mmoja mkubwa tu alipata madhara mpaka akawa yeye sasa ni balozi wa kuzungumza hayo kwamba msipende kufanya hivi. Lakini leo Dr. Eric unatuhakikishia kwamba hii huduma haina madhara, lakini kuna watu madhara. Kwani tatizo huwa linakuwaje mpaka madhara yanajitokeza?
Sisi tuna vigezo vyetu. Cha kwanza kabisa ni kufanisha uzito wake na urefu wake. Mtu akiwa mnene sana, mafuta mengi, ukamfanyia operation, kidonda kupona ni ngumu kwa sababu mafuta, damu haipiti kwa wingi kwenye sehemu ya mafuta. Kwa hiyo nao lazima tuangalie, na wengi ambao tumezungumza nao tunaeleza kabisa BMI ikizidi 30 hapo hatuwezi kufanya. Punguza kwanza uzito. Na kuna baadhi wameelewa, wanaenda kuna kupunguza uzito kwanza ili waweze kufanya hizo ambazo za nani sasa za kurekebisha mwili. Kwa hiyo mtu akiwa na uzito fulani ambao unaendana na urefu wake, huo ndio utafaa ufanyie. Lakini kama ukienda sasa mtu ametoka hapa ameenda zake Uturuki, na umeenda na idea yako, mimi nataka nipunguze niongeze makalio.
Ndio.
Watu mwingine nchi za watu hizi kila mtu na maamuzi yake. Anajua nikishakufanyia tutaonana wapi. Lakini sisi tuko hapa kila siku tutaonana hapa. Kwa hiyo lazima tunachagua sana watu gani wa kuwafanyia. So kila mtu anafanyiwa, mtu anataka hiki tunamuelekeza hapa hatuwezi kufanya kwa sababu 1 2 3.
Ndio. Na mtazamaji wa The Bantu 911 ndio sehemu ambayo tuko kwa sasa, na kimsingi hapa tuko na Dr. Eric Muhumba ambaye ni mtaalamu wa masuala ya upasuaji hapa, na kubwa tunachoangalia hapa ni mabadiliko ama muonekano wa namna ambavyo tumekuwa tukisikia huduma hii sasa hivi inapatikana hapa katika hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila. Sasa tunachozungumza na daktari atupe ufafanuzi unaoeleweka kidogo, kwa sababu watu wengi wamekuwa na wasiwasi, lakini wengine wamekuwa wakishabikia hili jambo kwa spidi kubwa sana. Sasa tunataka tuweze kutufafanulia hapa, na ndio tuko naye kwa sasa, na hii tunaleta kwako Mbantu tuweze kuelewa. Dr. Eric, Kuna mafuta tunayaona mitaani huko yanauzwa na wengine wanayapaka na yanawaongezea pia hayo maumbile wakati mwingine. Yana mwingiliano gani na mabadiliko ya mtu anapotaka kufanya, kama nyinyi mnafanya upasuaji, huyu anapaka na anaongezeka. Hebu tupe hapa mwingiliano ukoje kitaalamu?
Labda kwa hayo mafuta siwezi kuyazungumzia sana kwa sababu ni kitu ambacho sisi hatuna hapa, lakini ni biashara za watu ambao wanajua wenyewe mambo yao wanafanya nini. Uwezi ukazungumzia kwamba ni mazuri mabaya, sijajua vizuri kwamba nikaza nikasema chochote kuhusu mafuta. Lakini hii ya kwetu
Hapa tusaidie kitaalamu kwamba mwili wangu sasa, mfano unaniona mimi nilivyo hapa, nataka kuongeza labda kifua, kwa hiyo naenda kupaka kifua kiongezeke, au kama ni mdada anapaka kwenye makalio yaongezeke. Nataka tuone mwingiliano kitaalamu. Kuna mwingiliano gani? Kwa sababu nyinyi mmetangaza upasuaji, lakini kuna hiyo kitu na ipo inafanyika na Wabantu wanafahamu inafanyika. Kitaalamu inawezekana hiyo kitu, na ni nini kinaleta mabadiliko haya kama ukipaka hayo mafuta?
Mafuta siyafahamu, nisije nikasema kitu ambacho sikifahamu. Labda ni hormones ambazo unaweza ukaziweka zikafanya ile sehemu ambayo unapaka ikakua haraka kuliko sehemu nyingine. Nafikiri hivyo, lakini siyafahamu, kwa hiyo siwezi kutoa maneno mengi, lakini kwa unavyonieleza nahisi labda ndo design hiyo. Lakini sifahamu.
Sawa, turudi Dr. Eric. Huduma hii sasa mnaoitoa, mmeanza kupokea na wateja kutoka nje ya nchi? Kwa mfano Afrika Mashariki, labda Rwanda hapo, Kenya nini?
Yeah. Tumepata sana simu Rwanda, kuna watu wamepiga simu wanataka kurekebisha miili. Hii ambayo tulifanya juzi ya kupunguza uzito, kuna mtu ambaye alikuwa anatoka Mombasa anakuja anipigia kabisa, yuko njiani anakuja, sio imetokea nini akapotea, lakini wapo. Kwa hiyo anapiga sana simu Kongo. Tumepata Kenya, Kongo na Rwanda, hao wametupigia sana simu. Na hata ile ya baluni tumewekea Kongo, mpaka South Africa walikuja. Walikuja tukawekea baluni hapa.
Aho.
Yeah.
Sawa, na mnapofanya huu upasuaji wa mabadiliko ya mwili huwa inachukua muda gani ili mabadiliko yale kuonekana?
Zile ni operation ambayo matokeo yake yanatokea hapo hapo. Yaani kwamba ulikuwa na kitambi, umeingia theater umetoka, kitambi hakipo. Sana sana kutakuwa na vidonda na bandage za kufunga. Baada ya wiki moja mbili tukitoa bandage basi labda kutakuwa na vikovu kidogo au kuvilia damu kidogo, lakini matokeo yanaonekana hapo hapo.
Gharama zikoje daktari?
Gharama sasa, watu wengi wanakuwa wanauliza sana issue ya gharama, lakini gharama inakuwa ni ngumu kuitaja kwa sababu mbili.
Ndio.
Kwanza hiyo kurekebisha mwili, kuna aina tofauti tofauti za upasuaji na kila aina moja ina gharama zake.
Ndio.
Lakini vile vile aina hiyo hiyo moja, kama unachagua aina moja ukasema gharama yake inakuwa inatofautiana. Kwa mfano, mimi nataka nipunguze mafuta na wewe unataka kupunguza mafuta, hatuwezi kuwa bei sawa, kwa sababu muonekano mimi nitakuwa mafuta mengi au mafuta kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kukuta gharama zetu ikawa tofauti, inaweza ikafikia mara mbili kuliko wewe. Kwa hiyo gharama hizi kila mtu tunamwambia tuletee uzito wako, tumie urefu wako, wakati mwingine mpaka picha tunaomba. Kwa hiyo tunazungumza na mfanyaji, kwa sababu hizi gharama niseme tu tunashirikiana na watu kutoka nje, na hao watu tunaotumia ni wazoefu sana.
Ndio.
Sio kwamba Mloganzila tumeanza kwamba tunafanyia tu majaribio, hapana. Tunachukua watu wazoefu sana sana sana. Nikupe mfano, kwa mfano hii ambayo tumefanya Jumamosi tarehe 27, operation za kupungua uzito.
Ndio. Ndio.
Yule profesa ambaye ni wa India anajulikana duniani kwa kazi hiyo. Ameandika vitabu vingi sana, amechapisha, amefanya research nyingi sana, amechapisha matokeo ya research zake mengi zaidi ya, sina sema publication, zaidi ya 1000. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameandika sana, ameshafanya operation kama zile kwa watu zaidi ya 3000. Kwa hiyo ni mtu ambaye tumemchagua ni mzuri mno na anajulikana na amefanya hiyo kazi kwa muda mrefu. Yeye anasema amefanya kazi kwa zaidi ya miaka 15.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukajua anafanyaje kazi. Na sisi wenyewe tumeingia naye pale ndani, operation ambayo kwa sisi tunafikiria ingeweza ikachukua masaa matatu manne, yeye anafanya kwa dakika 15. Kwa maana uzoefu na wasaidizi wake ambao washafanya naye miaka mingi wanajua wanachokifanya. Niseme tu katika hizi za kurekebisha mwili tuna mchanganyiko wa huduma mbalimbali. Kwa mfano, hao ambao wanakuja kurekebisha labda wanaume wanakuja kupunguza matiti kwamba alikuwa amevimba, ile gharama yake ndogo milioni 2 inafanyika.
Matiti. Ndio. Okay.
Lakini kuna kitu kinaitwa mommy makeover, mtu anabadili, anatengeneza matiti, anatoa mafuta kwenye tumbo, anatoa mafuta mgongoni, anatoa mafuta mkononi, anatengeneza shepu zote kwa pamoja, unaweza kufika mpaka hata milioni 18 huko.
Kwa hiyo inaweza tuseme inaweza kuanzia hata milioni 1 mpaka 18. Kwa hiyo ni gap kubwa sana.
18.
Inategemea unafanya nini.
Sawa, asante Dr. Eric. Tunapoendelea kuzungumza umetaja baadhi ya madaktari bingwa ambao wanatoka nje, wana uzoefu wa miaka zaidi ya 15 na kuja hapa. Kitengo labda na hospitali, serikali kwa ujumla, kwa sababu huko hapo wakiwakilisha, mna mpango wote wa kututengenezea wa kwetu madaktari ambao sasa tutajivunia kwamba hawa ni madaktari wetu? Huenda hata hizo gharama ni kubwa kwa sababu tunaleta madaktari kutoka nje. Mna mpango wote wa kututengenezea madaktari wetu angalau labda gharama zinaweza zikapungua hapa, daktari?
Hilo ndio lengo la kwanza kabisa. Kwanza sisi tunajifunza kutoka kwao, na kuna baadhi ya vifaa vichache unakuta hatuna. Leo tuko na mkurugenzi ametuahidi baadhi ya vitu tuulizie tunapatikana wapi ili tuweze kuvinunua tuwe navyo hapa hapa hospitalini. Lakini na sisi tunavyofanya nao tunakuwa tunajifunza, na wakati mwingine vitu sio vigumu. Yaani unajua ukishajua msingi wa upasuaji kwenda kubadilisha kitu kingine inakuwa ni rahisi sana, kwamba wewe unajua nikifanya hiki kitatokea hiki. Kwa hiyo ukielekezwa kwamba hapo kata hapa inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo naamini hatuna muda mrefu tutaanza kufanya wenyewe. Baada ya hao tukishafanya nao mara mbili tatu au mara nne, kuna kipindi ambapo tutaanza kufanya wenyewe, na ndio lengo kubwa kabisa hilo.
Sawa.
Na bei na uhakika itapungua sana. Itapungua sana.
Hiyo inaweza ikasaidia. Dr. Eric, muda wetu unakwenda, lakini tunatamani kufahamu mengi sana kutokana na hii idara yako na hili ambalo linaendelea kwa sasa hivi. Ni mtu kwa Tanzania manake aje Mloganzila, popote alipo aje Mloganzila, ama kuna mpango wote wa kuona usambazaji wa labda kwenye hospitali nyingine, mtu anaweza katoka Kigoma aje huku au?
Kwa sasa hivi mimi nasema waje Mloganzila kwa sababu na sisi ndo tunajifunza. Sasa tukishajua tukaanza kufanyia na sisi tukapata uzoefu, ndo tunaweza kwenda sehemu nyingine sasa kwenda kuelekeza na kufanya nao ili waweze kufanya. Lakini kwa sasa hivi ni Mloganzila kwanza, na sisi tunawaita wataalamu tunafanya nao hapa ili tupate ujuzi, ili baadaye sasa isambae Tanzania, kwa sababu kuna tuseme ya kurekebisha mwili tutaondolea watu sonaona vitu gani ina nani yake, lakini ya kupunguza uzito ni kinga sana, kinga lakini tiba, kwa sababu mtu anapunguza uzito anaachana na mambo ya kisukari, anaweza akapona pressure, maumivu ya mgongo yanaisha, maumivu ya miguu, magoti yanauma, yanaisha. Kwa hiyo unakuta ni kama tiba ambayo imetolewa kwa operation moja tu kupunguza uzito, na vile vile ni kinga kwamba sasa hawezi kupata magonjwa yanayotokana na uzito.
Sawa, Dr. Eric pia tusaidie. Huduma hii umeona, umesema ina wito mkubwa sana, hususan ya kupunguza uzito, watu wanakuja kwa wingi sana, na hiyo nyingine. Mpango mkakati ukoje kwa ajili ya kuwahudumia hawa watu, kwa maana kwamba wanakuja kutoka maeneo tofauti tofauti. Sasa anakuja Mloganzila tu peke yake ndio huduma inakopatikana. Huduma mnawahudumiaje? Nikiwa na tafsiri kwamba labda malazi, watafika wapi, wengine hawana ndugu hapa na huduma wanataka, huduma zingine hapa mtu mweke sawa ili ajue kabisa kwamba nikienda huko sio maswala tena kulala kibarazani pale Mloganzila kusubiria huduma.
Kwanza niseme tu hizi huduma tumeziweka kama nasema za premium. Premium ni kama wale watu tunachukulia kwa umuhimu mkubwa sana. Kwa maana gani? Tumepanga timu ambayo mtu mteja akifika tu Mloganzila anapokelewa kuanzia chini. Pale kuna watu ambao maalum watampokea, watampeleka chumba cha daktari, ambapo hapo akikaa madaktari watamfuata pale alipo, madaktari tofauti tofauti. Lakini hata kama anahitajika vipimo, aendi maabara, atafuatwa pale pale achukuliwe vipimo na watu wa maabara. Na kama itahitajika kulazwa, kuna vyumba vya VIP private, vyumba vizuri sana vipo. Na uzuri mwingine tena ambao tumefanya katika huduma kama hizi, tumetengeneza package. Yaani wewe ukilipa umelipa moja kwa moja, kuanzia vipimo, kuanzia kuonana na daktari, kulala na dawa katika ni moja. Kama tukwambia wewe operation yako milioni 4, basi ukishalipa milioni 4 huduma zote zinaendelea mpaka utakapoondoka. Kwa hiyo tumejipanga vizuri sana. Tumejipanga vizuri na tuna timu ambayo naona wanafanya kazi nzuri sana.
Tunamaliza, wito wako sasa kwa Watanzania, wito wako kwa wale ambao wanataka kupata huduma hii ambao wako jirani na Tanzania hapa. Karibu sasa, tunakusikia.
Niwaambie Watanzania tu huduma ambazo tunazifanya sasa hivi za kupunguza uzito, upasuaji rekebishi zipo Mloganzila, wakaribie sana, wasisite. Lakini bado tunaongeza huduma nyingine, hasa katika idara yetu ya upasuaji tuna mpango wa kuleta vitu vingi vizuri zaidi. Wiki mbili zilizopita tulifanya upandikizaji wa figo, lakini na ni endelevu.
Mwezi Disemba tutafanya tena upandikizaji wa figo, lakini tuko mbioni kuanzisha huduma nyingine nyingi zaidi za upasuaji. Wakaribie sana Mloganzila.
Sawa, Dokta, tunapomaliza wanawake nao unawapa ushauri gani? Kuna mtangazaji yuko studio hapa, mdada mmoja mrembo na anapendaga pia, anataka naye ajibadilishe badilishe hivi. Ushauri wako wanawake ambao wanakuja kubadilisha muonekano?
Wakaribie, wakaribie, hata kama atakuwa na pesa basi kwa ushauri, kwa sababu wale wataalamu wana uzoefu mkubwa sana.
Ndio.
Anamshauri. Kuna mwingine unakutana toka huko anataka apunguze mafuta kwenye kitambi aongeze makalio. Anashauriwa tu kwamba ukipunguza itaonekana. Yani sasa kama nyumba yako ina miti mingi, ukikata miti basi nyumba itaonekana vizuri. Kwa hiyo ndio hivyo inavyokuwa.
Kwa kumbe Dr. Eric kuna ushauri pia mnakuja kutoa kwamba bwana wewe ili unalolitaka kwako unaona kama halifai, au ili unalitaka ili tulifanye kwa namna hii hapa.
Kwa kuna ushauri. Tunatoa ushauri sana. Ili ni kweli. Kabisa kabisa. Kabisa. Na wengi tunaenda nao vizuri sana katika tukienda kuwashauri namna hiyo.
Haya bwana. Hayo ndio mazungumzo yetu kwenye 911 kwa siku hii ya leo hapa, na nikwambie tu moja kwa moja matangazo haya tunayaleta kutoka hapa katika hospitali ya taifa Muhimbili Mloganzila, na kubwa zaidi tumekuja kuangalia swala zima la kubadilika ama kubadilisha muonekano wa mtu, na hili limekuwa limetangazwa hivi karibuni, limechukua nafasi kubwa sana kwenye vyombo vya habari vya ndani na hata nje ya nchi yetu yakizungumzwa sana. Nilikuwa naye Dr. Eric Muhumba ambaye yeye kimsingi ni daktari bingwa wa upasuaji na ni mkuu wa idara ya upasuaji hapa katika hospitali ya Mloganzila. Sina la zaidi ya kusema jamani, haya ndio ambayo daktari ameyasema, tunaweza tukayachukua na tukayafanyia kazi. Njoni tupate ushauri. So nataka tu kuongeza ongeza maeneo alafu kumbe takiwa punguze bana. Mimi naitwa Jackson Sekiete, nirejeshe matangazo haya moja kwa moja kwa wenzangu ambao wako studio, Kimi, Rahul pamoja na Kevin Lamek.
Asante sana Sekiete, akitokea Mloganzila.
Wanakuita Mloganzila Kimi.
Yes, dokta akasema hata kwa ushauri unakaribishwa.
Kimi, wewe utamani nini maybe ukibadilishe ikitokea kwenye mwili wako? Be honest.
Kwa kweli, okay, I'm being honest. Sitamani chochote. Yani sijui.
Boyfriend wako labda huwa anatamani nini kiongezeke?
No, sasa ndo anapenda hivyo nilivyo.
Kweli anakwambia,
Sikia bana.
Unatakiwa uanze kujipenda wewe mwenyewe
No, sikia bana.
ah, wewe si ndio
alafu ndo
Hawezi sema boyfriend wake.
unajipenda.
najipenda mimi mwenyewe na yeye anapenda everything, like
Yeye
Kila mtu ana tamanio lake kwa mtu wake.
kila kitu kimekaa kwenye zinaitwaje zile proportions zinazotakiwa.
alishawahi kukuchiti?
Alishawahi kufanyaje?
Kukuchiti.
Hapana.
Haya bana.
So nitamani pia nijifunze labda huyu ambaye sasa
So yukoje?
Amechiti naye.
alichiti naye yukoje.
Kingine pia unajua pia hawezi kukuambia wewe anataka nini kwa sababu ulivyo hicho kitu maybe hauna, utajisikia vibaya.
Ndo tayari huko hivyo.
Lakini na mimi kila mtu ana kitu ambacho anatamani kwa mpenzi wake alafu hakipo, lakini hawezi kumwambia kwa sababu itakuwaje.
Haya, nyinyi wewe unataka uongeze nini?
Mimi kiukweli kiukweli mimi natamani kuongeza kitu kwenye mwili wangu. Nchi ambazo sasa hivi zipo ni nchi 5 kama nukta 7 nukta 3. Natamani maybe mpaka 7 hivi
Haya.
au 6.
Kevin.
Miguu yangu sipendezewi na jinsi ambavyo inaonekana.
Okay.
Nataka nikaongeze some inches.
Urefuke zaidi kidogo yapo.
Yeah.
Kevin, unataka kuongeza nini labda kwenye mwili wako au kupunguza?
Kwenye mwili wako au kupunguza kama kimezidi, maana Mungu mengi.
Labda akili.
Kaka, hamna upasuaji wa akili.
Upunguze au uongeze?
Ongeze kidogo.
Hamna upasuaji wa akili. Very unfortunately.
Unfortunately.
Yeah, huwezi ukafanya upasuaji wa. Yeah, lakini ndio hivyo bana, wenzetu Mloganzila wanaweza kufanya hivyo.
Labda unene. Au unene pia upo.
Upunguze unene au uongeze?
Kwamba uongezewe.
Niongeze.
Hiyo sijajua. Unajua hata wao wenyewe hawatoi vitu from nowhere. Wanatumia mwili wako wenyewe kuongeza mahali ambapo pamezidi, kupapunguza, kuweka eneo lingine. Kwa hiyo hawafanyi surgery ile ambayo wanafanya maeneo mengine kwamba tuwe njoo tutakuongezea hata kama hauna.
Ndio.
Lakini wao wanatoa hapa kupeleka hapa ili sasa kidogo isiwe zile.
Tengeneza balance.
Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo, wanafanya hiyo shughuli Mloganzila, umemsikiza vizuri hapa. Lakini pia hata wanaume. Unajua kuna ile hali kwamba umekuwa mnene ukapungua, ila baadhi ya maeneo yakagoma upunguaji wako. Mfano labda kwenye kifua unakuta labda bado kimekuwa kisupport. Sasa wanaondoa zile
Nyama zembe zile.
nyama zembe zile kwa ajili ya kuziweza kuziweka sawa.
Yes.
So kama yale unakutana nayo basi Mloganzila wamekuwa wanaifanya.
Yeah.
Alituahidi wakati tumeenda pale mwezi kama wa 4 hivi na Kimi, wakasema inakuja hii huduma sasa ilishafika na kazi tayari ishaanza. Tumeambiwa pia hata wanawake wamezidi orodha kati ya jinsia ambayo inaenda zaidi
Tuko vizuri
Wamekuwa wateja wengi.
kufanyiwa hii wateja wengi.
katika mwitikio, tuko vizuri, tunajali afya zetu, tunajali
Hivi ni kujali afya ama kuwa haujiamini na jinsi ambavyo ulivyo?
no. Nyinyi mmemsikiza daktari ama hamjamsikiza?
Ameongea pia hapa kwamba wengine hawajiamini na jinsi ambavyo wavyo. Kwa njooni hapa tuweze kuwarekebisha.
Ndivyo alivyo
Amesema daktari.
Sasa
na alizungumza kwenye hicho, daktari amezungumza wanaume inawezekana wengi hawaendi kwa sababu pia ni watu ambao hawajali kuhusu mionekano yao sana.
Yes.
Lakini wanawake wakati mwingine
Sasa ndo nilikuwa naenda. Tunajali afya zetu, tunajali mionekano yetu, kwa hiyo wengi
mionekano.
Sasa unajali kitu ambacho hauna, unakijali vipi?
tumeitikia vizuri. Tunajali mionekano yetu, like I want to look good.
Okay.
Yeah.
And all the best.
Thank you. Kwa hiyo yes, tulikuwa na mtaalamu ambaye pia ni daktari bingwa wa upasuaji na mkuu wa idara ya upasuaji Mloganzila, Dr.
Bwana Eriki.
Eric Muhumba. Ameweza kuzungumzia mambo hayo ya upasuaji na kubadili muonekano. Amesema ni unaitwa upasuaji rekebishi, yani unarekebishwa sehemu ambazo unaziona hazijakaa sawa katika mwili wako. Kwa hiyo Mbantu, if you want.
Na uzuri inawezekana watu wakaongezeka zaidi kwa sababu unajua nilichojifunza kimoja ni kwamba inawezekana watu wanategeana pia. So unajua ni huduma mpya. Kwa hiyo ule utimamu sasa wa kufanya hiyo huduma rekebishi pia inawezekana wakati mwingine ndio ambayo inasababisha watu wana sita sita.
Kwa maana hii ikawa ni sehemu ya majaribio.
Kwa hiyo inawezekana mtu anasikilizia labda wafanyiwe 50 hivi labda ndiko ambapo nitaenda, au nikifanikiwa
Yeah.
Tuone kwanza watu wanaendeleaje.
kuwaona ambao wametoka labda na mimi ndiko ambapo nitakuja kwenda baadaye. Na bahati nzuri Muhimbili ama Mloganzila wamefanya vizuri pia kwa sababu wanatoa update pia mara kwa mara. Kwamba tayari tumewafanyia wanne, tayari tumefanya hivi, tumefanya kile na mengine na wanaendelea.
Na wanaendelea vizuri.
Kwa hiyo inawezekana baada ya mwaka mmoja ikawa ni miongoni mwa huduma ambazo zina wateja wengi kuliko vile ambavyo tunategemea.
Sawa.
So bahati mbaya ni kwamba unajua wengi wanasafiri pia kutoka nje kwenda nje, Ugiriki, sijui wapi kurekebisha maumbo na mengine. Kwa hiyo kama huduma iko Tanzania, mimi kwamba gharama zitakuwa ni ndogo sana.
Yeah, of course.
Na mtu alazimiki kusafiri huo umbali mrefu kwenda kufuata hizo huduma ambazo ziko hapa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kadiri siku zinakwenda inawezekana watu wakaongezeka na maisha yakaendelea kuwa murua kwao.
Basi sawa, tusome message chache za Wabantu kabla hatujaenda kwenye challenge, eh?
Yeah.
Lakini pia tutakuja kuwakumbusha kuhusu ile Wasafi Festival.
Ah, Behind the Scene All Access.
Naam.
Jana ilikuwa Arusha na jana tulishuhudia episode namba 1 ambayo iliruka saa 2 kamili za usiku.
Yeah.
Tukaona jana Chucks akipiga story na baadhi ya wasanii na nini.
Yeah.
Baada kidogo tutakuja kuifanyia review fupi ama recap.
Yes. Haya, huyu anasema okay. Rosie kutoka Mbeya, dada Kimi umependeza sana.
Asemi
Huyu anasema naitwa Radhia, Rahul leo unalo. Kevin mambo.
Mambo yangu ni mazuri yote, sijui ya kwako.
Huyu anasema Rahul unapenda kuchepuka wewe kaka. Da.
Hajatulia.
man. But afu mzee wangu leo anakaa kipindi maskini panga panga.
Pole. Haya, alafu na hii nyingine pole Rahul, ndo mishe za kiume hizo.
Kwa jambo langu lile ambalo nilifanya fumanizi, mpenzi alienda kunisaliti Kimara, akatoka huko akapitia Ubungo, kisha akaelekea Sinza na kurejea nyumbani. Kavu.
Haya.
Inawezekana hizo stories ndo zimekuathiri pia.
Yeah.
Mpaka unatamani kujiongeza.
Saikolojia kujiongeza. Kujiongeza nini?
Huyu anasema kwa kweli nilikuwa simuelewagi Kevo, sijui kwa sababu ya upole, ila nao unamuelewa kinoma. Nawapenda sana hapo mjengoni.
Kevo.
Dakim nakupenda, naitwa Omari wa Kinondoni.
Aha.
Ha, aitwa Omari. Omari, karibu sana Bantuni bwana Omari. Kevo ndio huyu bwana, mimi ni teaser.
Kwa nimekupoka Omari amehamia kwangu au? Hebu soma tena ujumbe.
Kasema hivi.
Aha.
Nilichofurahi mimi nijua mwanamke. Sasa kumbe mwamba.
Kwa kweli nilikuwa simuelewagi Kevo, sijui kwa sababu ya upole, ila nao unamuelewa kinoma. Nawapenda sana hapo mjengoni. Akamaliza Dakim nakupenda, anaitwa Omari wa Kinondoni.
Na mimi ni mpole bwana, sio kama Raul.
Omari. Mbona bro hujafurahi Omari? Mbona unafanya mashallah hapa kina dada na nini?
Ya sasa mashallah ki nature yake ni iko kwa ajili tu ya mabinti.
Mnaona huyu jinsi ambavyo anadharau mashabiki zake.
Au Kim unakumbuka mwanaume yote ambaye kumwambiaga mashallah?
Kwa sababu hakuja kutokea mwanaume yeyote akuandikia ujumbe kama hivi.
Haya, huyu anasema hello.
Basi na leo nitakupa pia mashallah baadaye.
Shezi.
Rahul una mbinu za kivita. Kevin anasikiliza kwa umakini, lakini mumepoa kweli na wapenda. Anaitwa Purity from Mbeya.
Purity, yeah, ni
Kwa hiyo kumbe huyu ana mbinu za kivita, wewe unazisikiliza mbinu zake.
Purity.
afu anaenda kuzifanyia utekelezaji.
Ya, sasa Purity anachokimaanisha ni kwamba Raul ni muuni.
Ka. Na wewe unausikiliza uuni wangu.
Mimi ni mtulivu, nasikiliza uuni wa vijana wa zama hizi.
Haya, Hadija wa Kinondoni naye anatupa hai, anasema Rahul umependeza sana.
Yeah, shukran sana DJ. Asante. Always.
Haya, basi sawa, endelea kutuma ujumbe wako, namba yetu ni 0759 30 30 50. Tuko hapa tunaendelea na The Bantu. Muda si mrefu tutaenda kufanya challenge, lakini kabla hapo tuwape habari njema watazamaji wa ST Bongo.
Yeah. Yeah, of course. Tunaendelea ku-add vitu vizuri vizuri hapa eh? Na tumekuwa tuna show nyingi kali ambazo tunarusha hapa. Sasa tukaona kwamba watu wengi wanafuatilia sana, especially msimu wa kumaliza mwaka, baadhi ya event. Na moja event kubwa sana nchini Tanzania for the past 4 to 3 years ni Wasafi Festival, na imekuwa inafanya mikoa mbalimbali kila mwaka. 2023 pia imekuwepo. Walitambulisha wasanii pale mkoani Mwanza kama tunakumbuka, miezi kama miwili iliyopita kabla ya kuanza kupita mikoani mikoani na kufanya shughuli. Sasa tukasema wasanii wanafanya shughuli pale jukwani, lakini kuna maisha ya pembeni ya nje ya jukwaa ambayo wamekuwa wanafanya. Haya watu wengi wamekuwa hawayamuliki na kuweza kuletea kwenye TV yako au hata mitandaoni.
Yeah.
Sasa hayo tunaleta kwenye TV yako na sisi tunaipatia hashtag Wasafi Festival Behind the Scene All Access. Jana ilikuwa ni episode ya kwanza ambayo iliruka, na hii ilikuwa ni show ya Arusha ambayo ilikuwa ni bonge moja ya show kama unakumbuka, na ilileta ubunifu mkubwa sana kwa wasanii. Kuna msanii ambaye alipanda na bodaboda, wale sio ni bodaboda, lakini wana mapikipiki bikers wale panao jukwani. Sasa kuanzia wakati wanaandaa maandalizi na kila kitu ilionyeshwa jana, tuweza kuenjoy. Kama ulimiss usisikie vibaya, iko tayari YouTube yetu ya ST Bongo, nenda pale uweze kushuhudia. Lakini leo pia kuna episode nyingine za mikoa mingine, maeneo ambayo tunakuwa tunapita kuonesha kile ambacho unakiona pembeni. Jana pia tulisikia interview ya Mr. Blue akizungumzia show zake. Unajua Mr. Blue anaamsha sana.
Yeah.
Yeye waga anaga mbwembwe Mr. Blue kwamba suna madancer za na pia ana voko lake la kurekodi studio, pia ana voko la kukwaruza la kwenda kuimbia jukwani.
Muziki zaidi.
Siri yake anafanyaje Mr. Blue? Alizungumza jana Chucks kupitia hii Behind the Scene All Access. So nakushauri ndugu yangu usije ukamisi, ni Jumatatu mpaka Alhamisi eh?
Yes.
Tunakupiga saa 2 kamili za usiku hapa hapa ST Bongo 161 antena, I mean 167 antena na 401 kwenye upande wa dish na 161 kwenye upande wa antena.
161.
So unaipata hii hapa hapa ST Bongo.
Yes.
Enjoy na Wasafi Festival 2023 Behind the Scene All Access. Na mimi pia nasema ile hii imeenda, of course.
Of course.
Sioni kama haijaenda. Hii imeenda mno.
Imeenda.
Mashallah.
Bana, imekaa poa.
Kabisa. Una lolote hapo Kevin la kuongezea?
Jana uliangalia jana Arusha Kaskazini?
Ah, bwana, jana umeme kwetu ilikuwa changamoto. Kwa hiyo jana sikutizama.
Ya maeneo ya Bezi kidogo jana ili
Oh, yeah.
Yeah, ilikuwa zamu yetu tulifikiwa.
tafarani jana.
Poleni.
Lakini ya leo bila shaka umeme utakuwepo, nitaitizama.
Yeah, kwa ambao pia umemiss kimi ambapo nimesema YouTube pia
Sawa.
Iko YouTube pia eh?
unaweza kaingia pale ST Bongo TV ukapata vipande vyote, ama hata unaweza pia kuanzia hata Instagram pia, baadhi ya vipande pia vipo, lakini tamu sana kama utaangalia kwenye TV.
Yeah.
Yeah, kwa sababu vitu vingi watu wanaweka ambapo watu vikatikati kama vya kwenye mtandao.
Muda wa challenge hatimaye.
Hatimaye
Na kwa mujibu wa maelekezo ya producer,
ataanza Kevin Lameck.
kuna vikaratasi hapa.
Kuna simu pia kwenye challenge leo.
Yes, kuna simu pia. Sijui kuna nini leo. Sijui mshindi anapewa simu. Haya, maelekezo jamani. Ukipata karatasi usifungue kwanza.
Pata karatasi mwambie na mwenzio, unajua guys.
Ehe. Mbona langu refu sana?
Bana Kevo. Yako? Ndefu sana.
Kubwa. Haya, sasa maelekezo ya challenge hii ni kwamba usifungue kwanza.
Yeah. Sifungue mimi naipiga piga tu kimi.
Yeah. Kwa hiyo kila mtu atafungua na utakapofungua tu unaanza kusoma kwa sauti.
Na
Hautakiwi, narudia Kevin, hautakiwi kufungua kikaratasi kuanza kusoma kwanza wewe alafu ndo utusomee sisi kwa sauti.
ukameza mate. Pale kwenyewe pale si kama isome.
Eh?
Utakapofungua
Kwa usalama anze, nakwambia bro nashukuru.
unasoma moja kwa moja kwa sauti.
Nikiweka hapa.
Yaani kwa usalama kuondoa hizi minong'ono, aanze kimi yule.
Kevin, umenielewa? Ama nirudie?
Kwanza mbona pale?
Nimekuelewa.
Mbona pale alivyoweka?
Anachungulia.
Aanze Kevin.
Rudia.
Kevin, anza. So jamani, Wabantu.
Yaani fungua pap soma, yaani mfano pap Rais Samia anaupiga mwingi.
Yes.
Umeelewa sio mdogo wangu?
Hakuna.
Eh.
Alafu Rais Samia anaupiga mwingi. Pale pale unapofungua ndo pale pale unaposoma.
Pap twende. Sasa
Sijaelewa. Hebu anza wewe. Nikuige.
anza ukifeli tuambie wewe umefeli. Wewe twende.
Anza nikuige ndugu yangu.
Haya jamani, are you guys ready?
Kimi.
Unamsikiliza huyu?
Wacha nianze.
Anza.
Maskini, ana moyo mzuri sana Kimi. Haya anza.
Watu hamna imani na mimi.
Yaani nikifungua tu naanza kusoma. Sijui nianze kufungulia wapi?
Alafu macho fungua afu ndo usome. Ana hapo. Sio pia soma. Twende.
Mitsubishi Outlander.
Oh.
Mitsubishi. Eh?
Afu Landa. Au Landa.
Raul.
Mitsubishi Outlander.
Niseme hilo jina?
Si ndio alivyosema?
Sababu sitaki kukusaisha. Wewe sema tu tumeua.
Yeah.
Ndo ashasema.
Kwa Mitsubishi, umesema Mitsubishi Outlander.
Tumemaliza.
Nisema Mitsubishi.
Umesema hivi? Umesema Mitsubishi wewe. Wewe tumekusikia Tanzania ujue.
Ah! Oh yeah, nimesema Mitsubishi Outlander.
Mitsubishi Outlander. Imeisha, tulia hapo tusikilize maelekezo.
Ile T kui
Umesema Mitsubishi.
Wallahi.
T ume mute. Mungu wangu.
photosynthesis.
Cross multiplication. Cross multiplication.
Unajisikia ulivyosema lakini mwanzo.
Sasa nitafanyaje?
Haya. Cross multiplication.
Kevin hiyo haipo.
Ah, Kevin, usiharibu challenge.
Fungua kiume twende.
Sasa natafuta upande wa kufungulia.
Da.
Au
Ile tu blue hakikisha tu hautukani. Kujua ndugu yangu.
alafu refu.
Ukifungua twende. Kevin. Usisue moyo. Bwana sio muda mrefu huyu jamaa tunamwangalia.
Huyu sijui ukoje jamani, atapewa faini.
Sasa kama wenyewe mnachukua muda mfupi jamani.
Ah.
Mimi kuchukua mrefu na kuwaumeni nini?
Umeona unajua mimi ukipata hii mimi inakata rufaa. Mnaona Tanzania tabia yake.
Fungua Kevin bana, muda unaenda.
Kuna zawadi kwanza, kuna zawadi, maelekezo ya mwisho.
Mbona anauliza sana huyu jamani?
Ah.
Twende. Kevin. Afu wewe utamtoka kwenye challenge wewe.
Unajua mnanitisha.
Ah ah.
Afu wewe. Kimi ningekuwa mimi ningemkwesha mtoa.
Sha!
Twende. Kafikiria.
No.
Kafikiria.
Pyongyang.
Kafikiria.
Nimemaliza jamani.
We. Umesemaje?
Pyongyang.
Pongang.
Ah, no.
Kasema Pongang. Kwanza amefikiria haupo.
Kafikiria, kafungua kaangalia hivi.
Hivi sasa kufikiria kusoma jawabu kuna kufikiria.
Hutaki. Mimi ningefikiria pia, ningesema vizuri ile jina. Nimesema mimi nimeadhirika hapa.
Eh.
Alafu nashika tena simu ya watu. Anasemaje? Maelekezo.
Yaani unafanya hivi? Mitsubishi Outlander. Cross modification.
Ukikata.
Kazi Raul.
Baba wa watu nimeadhirika hapa.
Wewe yako ni ipi? Fungua tena, soma haraka haraka.
Bado sijasoma.
Pyongyang huyu ni yule kiongozi. Kiongozi sijui ni mji huko. Wanajua wenyewe wa China.
Sawa, sasa kinachofuata sasa hivi
Kwa hiyo
Huyo ameshakosa,
kwenye simu hii hapa Rahul naambiwa kuna majibu ya challenge yetu.
Na huko kwa tunafanyaje?
Ni sauti utaplay hapo.
Maana naona kuna sauti hapa.
Yes, sauti hiyo utaplay alafu itaonyesha ama itasikika maneno yanavyotakiwa kutamkwa.
Okay.
Je, nani ametamka sawa sawa na inavyotakikana?
Ongeza sauti kabisa. Sawa, tunaambia ikiwa tayari.
Twende kazi.
Ni Mitsubishi Outlander.
Outlander. Umeona?
Oh yeah, ni potato potato.
Tulia. Outlander.
Kelvin ni Pyongyang.
Pyongyang. Umesema Pyongyang wewe.
Pyongyang.
Sasa anaongea vizuri huyu dada.
Pyongyang.
Pongang.
Sikia la.
Pyongyang.
Ni cross multiplication.
Mungu wangu.
Basi hola.
At least mimi nimejaribu. Cross nimesema vizuri.
At least nini bwana?
Okay, mimi naweza nikajitetea kwenye jibu langu. Kuna American English
Kivipi?
Bwana turuhusu utetezi jamani, shughuli imeisha, mtazamaji tumemaliza.
na no, kuna American English na British English.
We
Unaweza ukasema tomato
Challenge.
Kimi, yako ilikuwa ni Tanga English.
ama tomato.
Challenge imeisha.
Unaweza ukasema potato ama potato.
Ile ni Outlander.
Inategemea umesoma shule gani na unaongea
Au potito.
Mitsubishi.
Au potito.
lugha gani, English gani. So Outlander, it's the same
Potato
Kimi,
thing.
potito.
mtengenezaji wa hili gari amesema gari lake inaitwa Outlander.
No, anatokea nchi gani?
Hiyo nchi hiyo gani? Mitsubishi. Mjapani huyo.
Mjapani anajua Kiingereza? Mjapani anajui ni lenda ama landa?
Kasoma. Hii Outlander ni jina la familia yake.
Potato potito.
Mtoto wake mdogo anaitwa Lenda.
It's potato.
Kwa akasema Lenda yuko out, alikuwa ametoka nje.
Potito.
Kwa akamwita Outlander.
Bwana mtazamaji, tumemaliza challenge na watu wamezungusha.
Na mshindi of course at least.
Mimi at least mimi we Rahul.
At least mimi Kimi. Nimesema cross vizuri, cross.
Ah, no.
Mbele tu kule ndo Mungu Baba.
We.
Cross nimesema vizuri.
Bora mimi yani huku kwenye Outlander ndo nime yes.
Langu pia ilikuwa gumu jamani. Cross something.
Bwana, miongoni mwa vitu ambavyo tunavisubiri sana kwa hamu ni mtanange wa Simba na Yanga, na mtandaoni miongoni mwa taarifa kubwa ambazo sasa hivi zinavuma ni kuhusiana na hizo tambo za pande zote hizo mbili, au
Yeah.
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 anazungumza kile au anazungumza hiki, lakini mechi inachezwa tarehe 5 majira saa 11 za jioni, tarehe 5 kwa Jumapili Jumapili hii Kimi, Simba na Yanga.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo huo mtanange bwana unasubiriwa sana kwa hamu na tambo zimekuwa ni nyingi sana, lakini Simba atakuwa ni mwenyeji. Na bahati mbaya zaidi ni kwamba inawezekana sasa tambo zimekuwa nyingi zaidi kwa sababu ya nafasi ambazo Simba na Yanga wapo.
Okay.
Unajua Simba na Yanga wamelingana points Tofauti nafikiri ni kwenye magoli tu ndicho ambacho kinamweka Yanga juu ya Simba.
Yeah.
Kwa hiyo mechi ya Jumapili ni kana kwamba itakwenda kuamua sasa nani ambaye atakuwa pale juu. Either ni Yanga ataendelea kumwacha Simba parefu kwenye points, ama ni Simba pia sasa atakaa juu ya Yanga.
Okay.
Kwa hiyo yote ni kusubiri hiyo tarehe 5 mwezi huu hapa wa 11.
Inshallah.
Saa 11 za jioni.
Aziz Ki pia amechukua tuzo jana.
Aziz Ki pia amechukua tuzo ya mchezaji bora wa mwezi.
Yeah, wa klabu Yanga.
Na bila shaka inawezekana ni kwa sababu ya performance yake imekuwa nzuri sana miezi hii miwili hapa karibuni.
Lakini tuzo mpya hizi. Yeah.
Kitu ambacho wengi wanakizungumza kwamba inawezekana labda ni kwa sababu mkataba wake unaelekea ukingoni, ama inawezekana pia ni upepo tu umekuja upande wake zaidi kipindi hiki.
Okay.
Lakini yote kwa yote ni miongoni mwa wachezaji ambao nafikiri anacheza vizuri sana kipindi cha karibuni, na hata magoli yake pia muhimu mengi yanaonekana katika baadhi ya mechi ambazo amekuwa akicheza.
Sawa, bana wa Bantu, kesho kuna habari njema Bantuni. Kesho tunamuad mtu mpya ambaye hakuwahi kuwekwa Bantuni, haukuwahi kumuona Bantuni wala kumsikia Bantuni.
Ne?
Tunamuad hapa, ameongeza thamani kubwa sana kiukweli. Anakuja na kitu kikubwa sana kiukweli. Na kesho itakuwa ni siku tamu sana Bantuni.
Naam.
Ukikosa usiseme sikukwambia mwishoni kama hapa anavyokuambia. Kesho tunaanza siku na mtu mpya, swahiba, rafiki, bosi, mwana, mshikaji, aisee, ana kila kitu ambacho Mbantu huyu ana dhambi.
Na tunaanza mwezi. Hana baya.
Sidhani kama kuna dhambi ambayo akapoa akatulia.
Amepoa.
Utamshuhudia live Bantuni hapa tafadhali. 10 kamili za jioni.
Yeah.
Washa TV tu uweze kumshuhudia mtu huyo, alafu endelea na shughuli zako kama utataka. Kesho hiyo 10 kamili za jioni.
Naam. Bwana, sisi tumefika mwisho eh?
Uwe na nani?
Mwisho kabisa.
Mimi, wewe na yule
Mwisho.
Kwa mimi sipo tena.
na Rahul. Au bado tuna muda?
Aba unataka.
Au bado unataka? Sisi tumemaliza au bado unataka?
Tumemaliza bana.
Tumemaliza. Lakini niwakumbushe tu Wabantu kuhusu tuzo za Zikomo, eh? Na mimi Mbantu mimi Kimi nimebahatika kuchaguliwa katika kipengele cha Female TV Personality Southern and East Africa. Ni kipengele ambacho of course tuna pambania watu wengi wakiwemo watu kutoka Kenya huko Zambia. Kwa hiyo ni chance ambayo tunaweza tukashinda endapo tukipiga kura kwa wingi.
Yeah. Big time.
Kwa hiyo unaweza ukanipigia kura mara nyingi uwezavyo ili uwezeshe ama uniwezeshe mimi kwenda kuchukua tuzo hiyo ya Zikomo Africa Awards ambayo inafanyika tarehe 18 Novemba pale Lusaka, Zambia.
Zambia. Kimi, hii tuzo umeichukua mama yangu. Sema sali sana na Tanzania pia.
Thank you.
Pigeni pia kura sana.
Tupige kura
Na uzuri wa Kimi ameleta urahisi.
Yeah.
Usiingie paka kwenye application yao, nenda kwenye bio yake pale Instagram. Kuna link ambayo all the way inakupeleka kwenye kumpigia kura. Na uzuri ni kwamba unaweka tu maelezo yako, jina lako
moja kwa moja.
Yeah.
pamoja na namba yako ya simu kwenye nchi ambayo unatokea. Baada ya hapo vote iko kwa chini pia, pap, umesha add vote. Alafu sasa ili umpige kura mara nyingi, ukishapiga moja, kaa kama 5 minutes hivi au dakika 10 fulani hivi, rudi tena piga ya pili.
Piga tena.
Ndugu yangu, tuzo tuko nayo.
Piga tena.
Haya. Tena.
Yeah, so
Piga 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 piga.
yeah, piga as much as you can. You see?
Piga.
Yes.
Naam.
Sasa Instagram yangu natumia official Kimi, ukiandika hivyo unaweza ukanipata, alafu pale kwenye bio yangu utaona kuna link imeandikwa Zikomo. Ukibonyeza tu hapo ni rahisi inakuletea sehemu ambayo unatakiwa kunipigia kura. Utaandika vitu vyako vichache, jina lako, namba ya simu, email and then una vote. Unakuwa umemaliza.
Basi kwa mtu bana, si nimwambia bana akaunti ya Kimi ni hii, aende akapige kura. Baada apige kura sasa, akabaki na kazi picha za kujua kuna picha kali. Akasahau. Oya, pigeni kura wazee.
Pigeni kura, unaruhusiwa pia kunifollow.
Acheni mambo yenu bana.
Yes, kabisa kabisa.
Sawa, kwa niaba ya Mary hautaki bana.
Bwana, akili zinataka, miili inataka, lakini muda unatuvuta shati.
Kwa basi abidi tusepe hapa.
Inabidi tuondoke, tumwache Spotlight aweze kuja na updates pia za burudani na muziki.
Burudani.
Kuna muziki pia ndani mwake.
Mary na Sekiete bado wako Mloganzila ndio tuna safari kurudi hapa.
Yes. Yeah.
Yeah.
Bitu asubiri final kikao kidogo. Haya.
Bwana, tulikuwa na mwenzetu Mary Mwakibete producer, leo ana furaha sana. Alikolala jana akalale tena na leo kule kule.
Kwanza jana. Jana.
Alichokula jana akale tena leo, alichokunywa jana akanywe tena leo.
Jana. Jana.
Lakini tulikuwa na wenzetu pia Suleiman, tulikuwa tuna Victoria pia ndo ametugusagusa, ametushikashika. Mambo ya makeup, Kimi unamwona anapendeza hivi, basi kuna mikono pia Victoria Chazi eh.
Of course.
Lakini Kimi tumekuwa naye pamoja na Rahul, lakini pia mimi naitwa Kevin Lameck. Kesho ni siku kuanzia saa 10 kamili za jioni tunakutana hapa, tunawapenda nyote.
The Bantu, The Bantu.